Kilichonileta ni kukueleza kwamba uache kukusanya hela zako za kokoto kwa ajili ya kuleta posa nyumbani kwetu. Nishapata mpenzi mwingine na mpenzi mpya. Mpenzi wangu yule.
Mapenzi sio ukamilifu wa mtu. Mapenzi ni ukweli. Presha, naomba basi nipe hata muda niamue, nizidi kujichangachanga, nitakupa chochote kile ambacho moyo wako unataka.
Hivi bro, hujui kukataliwa? Mapenzi ni uwanja wa vita, na siku zote asiyekubali kushindwa si mshindani. Umenielewa?
Penzi halimuumizi mtu mbaya. Bro, mimi ni mwanadamu mwenzio, lakini pia mimi ni mwanaume mwenzio. Usinifanyie hivyo. But Presha, nakupenda Presha. Naomba unitunzie Presha yangu, sio ukamuumiza. Umemlaghai kwa magari, fedha na vitu vya kupita, lakini pengine nia yako ni kumtumia tu. Nakupenda Presha, bado nakupenda. Nenda rudi, upendo wangu utaukuta. Yote mimi nimeyafanya hayo unayoyaona hapa, nimeyafanya kwa sababu nitaka kukutimizia mahitaji yako. Ni kweli ni kidogo, ni kweli hakitoshi.
Siku zote upendo utakiwa kuwa lazima. Mwanaume pambana.
Nani aliwaambia wanawake mapenzi yalianzishwa na kipato? Lakini sina mpa, najituma, sinajituma tu kwa ajili yake, sinafanya yote kwa ajili yake. Kwani aliyenunua gari hakuanza na kazi ngumu? Aliyejenga nyumba hakuanza na kibanda?
Pole sana kaka, pole sana. Nimekufuatilia siku nyingi na nimeuona moyo wako, ila usijali wala usikate tamaa. Inshallah siku moja Mwenyezi Mungu atakujalia utapata kwako.
Nimeshutu kuwajua, kumbe wanawake ndo mlivyo.
Hapana kaka, usiseme hivyo, na wala usiwahi kuhukumu wanawake wote kwa kosa la mwanamke mmoja.